Ni kuropokwa, ni kujieleza, na kila mtu ana haki ya kujiongelelea ukweli.
Ndio, ni kuropokwa, lakini ukiwa katibu mkuu unaongelelea chama.
Ehe, ni wakati tunalizungumzia hilo, singependa muda ukaribia hata kuisha kabla sijaingia kwa hili. Kuna swala ambalo limeibua cheche kwa taifa hili na kwa viongozi wa ODM, swala la kutenga maeneo, yaani zoning. Na nitaanza kwa sauti ambazo mwelekezi wangu Emmanuel atakuwa akiniwekea moja kwa moja, maanake kuna wale wanaunga mkono, kuna wale wanakatana na hili, na niko na katibu hapa aniambie msimamo wa chama ni upi.
We will relate with any political party. And you know we are currently negotiating between ODM and UDA on a possible pre-election coalition. Homa Bay is ODM zone, and it will be only for ODM members seeking elections on behalf of any coalition, if we go to any, before the elections and even after the election.
I do not agree with the concept of zoning, and especially the way that we are going about it. The way we should be operating, because we actually have a broad-based arrangement with the UDA. What we should be doing is strengthening our party, and having strengthened our party, then you have normally the way Baba used to do it, have quiet negotiations.
Kuna wale wanaunga mkono katibu ama kaimu katibu maswala ya zoning. Kuna wale wanasema zoning it's like just giving a direct ticket, hakuna kitu kama zoning ambayo itafaidi chama hiki katika maswala ya demokrasia. Ilivyo kwa sasa, ODM msimamo wake ni mgani katika swala hili?
Kwanza kabisa, zoning ni kitu ambacho kinatendeka hata ulimwenguni. Ukienda kule USA utapata tu maeneo ya Democrats, maeneo ya Republicans, unaona tu blue na red. So si kitu ambacho ati hapa Kenya tunaanza kushangaa. Na kama chama, first of all, hatuna uoga wowote hata kufield candidates everywhere. Tuko kila mahali hapa Kenya, lakini hata tujaanza negotiations, hatujui kwa hiyo pre-election coalition kama tutasikizana to zone or not. So unless tufike hapo, but before, chama cha ODM kina identity yake kama ODM, na hata baba kitambo alikuwa anatuambia tuchunge bedroom. So huwezi commit political suicide uache tu ati rafiki yako ama partner wako ama yule ambayo mnaona mtamaji aje tu na analeta watu na wanaanza kusimama kuanzia juu mpaka chini na uteti kidogo. Na sio kuteta, ni kuprotect our territory. So chama chetu kiko imara na hiyo zoning nayo itabidi mahali petu.
Are you supporting zoning kwamba ODM kwenye ni kwao ni kwao?
Zoning ni normal, imekuwa before
Kama unajiamini, Omanyo for example, umekuwa Busia, kama unajiamini you delivered for your people, kwa nini uanze kupigania upewe hiyo space kusisimamishwe mtu na it's within the coalition for example?
na itakuwa tena. Wacha na nikupe example. Wajua tuko na vigogo au magwiji wa siasa, na kuna for example, tusikizane tukue sasa tunaenda kama coalition, and then tuseme in our county ama kwa constituency kuna magwiji wawili wazito, mmoja wa chungwa ODM na mwingine wa UDA. Wang'ang'ane na kila mtu juu sasa watu wote wamefuata broad based, wengine wakampenda yule wa chungwa na wengine wakasema wacha tuende na yule wa UDA, then wote wameenda na watu wengi. Unaona tume weaken our strength kama coalition. Utashtukia tu mtu ambaye hata hakukuwa mzito amepita. Ishawahi tendeka, magwiji wazito wawili wote wamekataa, na mimi na mimi na mimi, and then sasa mtu mwingine akatoka from nowhere, ikawa bahati yake akapita katikati yao. So si ati tunaogopa kufield candidates mahali pengine, na wala hatuwezi ogopa kama chama. Sisi hata kutoka kwa president tuko tu ready mpaka MCA, lakini sasa tunangoja hayo mazungumzo. Meanwhile, as I sit here, hatuna stress yoyote kufield candidates.
In the